Pia kila la heri, Mwenyezi Mungu amchukue salama hapa, amfikishe kule salama na apate tiba inayostahili. Mzee Majuto arejee hapa akiwa Mzee Majuto tena, tuwe naye katika fani yetu na pia pia katika kuelimisha jamii yote kwa ujumla wake. Bahati mbaya mvua imekuwa nyingi leo siku nzima, tumepata matibabu sana ya foleni hapo katika sehemu ya Tazara kama masaa mawili, lakini at least tumefika hapa. Tuko na umoja kama wasanii wa kuigiza, wasanii wa Bongo Movie, wa Bongo Flava, wote ni wasanii. Na kubwa sana tumshukuru waziri wetu ambaye anahusika na tasnia yetu kwa bidii aliyofanya na kuonyesha sisi ni watu muhimu ambao tunatakiwa tugharamie au tujigharamie kutokana na kazi zetu. Mwenyezi Mungu amrehemu, amjalie aendelee kutusimamia na mimi nimeona juzi ametutetea sana akiwa bungeni. Lakini pia shukrani za dhati, siwezi kuwa mnyimi wa fadhila bila kumshukuru jembe letu. Hapa ni kazi tu, rais wetu John Pombe Joseph Magufuli naye kutusaidia wasanii. Mara ya mwisho aliyo kumsaidia Wastara akaenda India, na huku nako vile nasikia ametia mkono wake. Tumwombee mzee wetu aende salama au salama. Wasanii wote sisi tuko pamoja, hatujatengana hata siku moja. Lakini tuko wengi, milioni 6, milioni 7, hatuwezi tukatokea sehemu moja. Kwa msione wengine wametokea kwenye msiba, wengine wametokea kwenye kitu gani, kwa sababu wasanii wametengana. Hapana, hatujatengana, tunawakilishana. Sisi tulikuja hapa tunawakilisha wenzetu ambao hawakutokea hapa, lakini tuna hakika nia na madhumuni wote ni kuhakikisha Mzee Majuto anakwenda salama India, anapata tiba inayostahili kutokana na magonjwa yake, anapona, anarudi hapa, tunakuwa naye tena katika shughuli zote za kila siku. Hata kama kushika msanii, lakini najua kwamba kaka yetu yuko Tanzania. Ukitaka ushauri, ukitaka kumuona, unakwenda kwake Tanga, unamkuta yuko pale. Kwa naomba sisi wasanii wenzetu, wananchi, wadau wa uigizaji na nyinyi waandishi wa habari, tuwe pamoja kumwombea kaka yetu Amri Athumani au Mzee Majuto aende salama na arudi salama inshallah, amin. Asante.
Ya tuko hapa baadhi ya wasanii kuja kumsindikiza mzee wetu Amri Athumani, wengi wanafahamu kama Mzee Majuto. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kumsindikiza mzee wetu ndugu yetu Steve Mingele almaarufu kama Steve Milele, ambaye yeye ndio amefanikisha tiketi ya mzee na watu ambao wamesindikiza kumpeleka India ya kwenda na kurudi. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, lakini cha msingi na kikubwa zaidi ni jinsi gani wasanii tunajaliana na kupendana. Tumeanza kuona kile kitu ambacho tunakihitaji kila siku, mapenzi ya dhati, mapenzi ya ukweli. Si kwamba mtu lazima akiumwe, lakini lolote linapatikana kwa wakati wowote, kama tunaweza kusaidia kwa namna yoyote, tunatoa support kwa pamoja. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, ni hivyo tu.